Tulichohitaji cha kwanza ni alama tatu. Alama tatu zimepatikana. Idadi ya magoli, kumbuka sisi tunachapa kizalendo. Wakati fulani ukimwona mtu amezidiwa, hali yake ni tete, usimvunje nguvu ashindwe kuendelea na ligi akiwa na amani. Nakumbuka sisi ni watu ambao tunalea vijana katika maadili na wao wajue kwamba wapo. Sasa ukiwachapa sana sana, unaweza ukaondoa kwenye leli na hatimaye ligi yenyewe wakaichukia. Kwa kuwa sisi tulichohitaji ni alama tatu na alama tatu zimepatikana, sisi tunasonga mbele. Tunamsubiri sasa Baubau ambaye atakuja nyumbani kwa ajili ya mchezo mwingine wa ligi unaoendelea. Na Watanzania niwakumbushe kwamba tumecheza, hii ni mechi ya sita. Katika mechi hizi sita hatujafungwa, hatujatoka sare, mechi zote tumeshinda. Mechi zote tuna alama tatu. Tumebakisha mechi tatu kumaliza huu mzunguko wa kwanza. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba mechi hizo tatu zilizosalia nazo tunashinda zote. Na mpaka sasa tumefunga magoli katika hizo mechi sita, magoli 24. Nyavu zetu zimetikiswa mara moja tu, jambo ambalo lilituumiza sana na sijui walilipataje hilo goli, lakini tuna hakika kwamba ni Mungu alipenda walau na wao wafurahi kwa siku hiyo. Na hata timu ambazo bado akisikia anakwenda kucheza na JKT Queens, cha kwanza anajipanga kuchapwa kizalendo. Wanajua kikubwa tu ni dakika 90 tuzikamilishe, na hatimaye kile tulichokihitaji alama tatu tuchukue tuondoke tukiwa tunaendelea kupanda juu. Kwa hiyo
Maombi yako yalikuwa ni mashabiki wengi, leo wameitika na nyie mmekuja na mashabiki wengi.
Nilichokizungumza ni kwamba sasa hivi Watanzania kote wanaitambua na wanaijua JKT Queens na wanaifuatilia. Usione ukifuatilia kwenye mitandao humu ni balaa. Wapo wanaopongeza kwa sababu inawaburudisha, inawapa raha. Hata wapinzani wetu kwa sababu ya soka tunalolicheza unajikuta wanashangilia JKT Queens. Hiyo ndiyo raha ya soka ukilijua na ukijua kucheza mpira, kuwafurahisha na kuwaburudisha watu. Kwa hiyo mashabiki hawa unaowaona watakuja tu. Ukiweza tembelea kila kiwanja ambapo JKT Queens inacheza, utakuta mashabiki wamejaa, wapo kwa wingi. Achilia mbali hizo timu zenu hizo zikicheza mahala na mahala ambako JKT Queens anacheza ni tofauti kubwa sana ya mashabiki wanaohudhuria, lakini pia wale wanaofuatilia kwenye mitandao. Najua ukiwa bora, wengi wanapenda kilicho bora, utawapata tu mashabiki. Na wakati mwingine hata mashabiki wa timu nyingine wanajikuta JKT Queens inapocheza wanahama, kwa sababu wanajua ubora uko wapi, furaha iko wapi na burudani wanaipata wapi. Kwa hiyo wanashangilia kilicho bora kinachowaburudisha.
Ligi kuu wanawake mpaka sasa haina wadhamini.
Naam.
Yes, rai yako wewe kama mdau wa mpira wa miguu?
Ni kweli ligi kuu ya soka hili la wanawake haina mdhamini, na ni kila timu inapambana. Inapambana na baadhi ya timu zinaumia na nyingine wanagugumia tu, wanashindwa waseme wapi, lakini wanagugumia. Kikubwa ni kuomba tu mamlaka kama ikiwezekana wakafanya mazungumzo na makampuni, taasisi ambazo zitakuwa tayari kudhamini ligi hii, kwa sababu ni ligi kubwa sasa hivi na ina watu wengi wanafuatilia na watu wameonekana kupenda sana hii ligi ya wanawake. Bahati nzuri mimi niko kote, niko ligi ya wanawake, niko ligi ya wanaume. Ninaona namna ambavyo msisimuko unavyoongezeka na mashabiki wanavyoongezeka katika kushabikia na kushangilia mpira huu wa soka la wanawake. Kwa hiyo mamlaka kwa maana ya TFF wapambane. Wanapopatikana wadhamini, kila timu inakuwa na uhakika wa kusafiri, kila timu inakuwa na uhakika walau wachezaji wao kupata posho kidogo, kila timu inakuwa na uhakika wa chakula, mambo ambayo ni muhimu.
Yanakuwa sawasawa. Tofauti wanaposikia sasa tunasafiri, wengine wanajichanga changa, wakope kope huko, wakifika huko wale chakula kwa mama ntilie, akiingia uwanjani kucheza nakimbia, akiguswa kidogo ameanguka. Kwa hiyo inapunguza kidogo ule ushindani wa dhati, lakini kama kila mmoja amejitosheleza, yuko sawasawa, ligi itapendeza, itanona na itakuwa na ushindani mkubwa kuliko pengine hapa.
Labda mchezo ambao unafuata dhidi ya Babao Queens, unawaambia nini mashabiki wa JKT Queens?
Wasiwe na hofu. Wasiwe na hofu, wajitayarishe tu kushangilia, wajiandae kupokea alama nyingine tatu. Ni mchezo ambao utachezwa katika uwanja wetu wa nyumbani Dar es Salaam, ambako huko sasa mashabiki watakuwa ni lukuki kwa sababu wako nyumbani, na wale ambao huwa wapati nafasi ya kuja kutazama siku hiyo waje, tuongeze nguvu, tuongeze hamasa, na hatimaye basi ule ushindi ulionona, kile kichapo cha kizalendo cha hakika, basi sote tukifaidi kwa pamoja.